Mbunge anafanya kazi za kibunge kwa siku 167. Watu wanasema hizo siku anatakiwa awe jimboni. Wapi imeandikwa kwamba anatakiwa katika hizi siku 300, 198 awe bungeni, awe jimboni? Ni uamuzi wake binafsi, lakini analipwa mshahara kila mwezi as if anafanya kazi ya ubunge kila mwezi. Sasa kwa sababu una bunge la siku 167 tu kipindi kingine chote serikali inafanya kazi bila uangalizi wa bunge, na ndio maana mambo yanaharibika all the time, kwa sababu bunge halisimamii serikali all the time. Nchi zenye mabunge imara, mbunge akichaguliwa anahamia liliko bunge. Wabunge wa Marekani makazi yao makuu ni Washington DC, liliko bunge. Wabunge wa Kenya makazi yao makuu ni Nairobi. Wanakwenda majimboni wikendi wanaoweza, au kuna muda wa miezi 3 wa recess. Mabunge yote imara duniani wabunge wanafanya kazi permanently ili kujustify kuwalipa permanent salaries. Na ukisema wafanye kazi permanently, maana yake ni kwamba posho za vikao zinakwisha. Posho za vikao ni kwa sababu Dodoma si makazi yao, wanaenda kama wageni tu. Tukiwa na bunge la permanent, ha, ukichaguliwa unajua unaenda Dodoma, kwa sababu kazi ya bunge inafanyikia Dodoma. Jimboni utakuwa na ofisi, utakuwa na wafanyakazi wa ofisi, utakuja ukiwa na nafasi weekend au wakati wa recess, wakati wa likizo. Wabunge wanapata likizo kwenye mabunge ya maana. So nilikuwa na digress. Katika mfumo huu kiongozi kufanya vitu peke yake ni ngumu sana, na ndio maana mnaona kila mahali, wala sio Singida tu, kila mahali niambieni, mabunge yenye wabunge matajiri, wafanyabiashara, watu wenye pesa, mawaziri, Iramba Magharibi ina nini ina kuna vitu vingapi ambavyo unaweza ukasema hii ni initiative ya mbunge kama mbunge? Sio kwa sababu wana roho mbaya, ni kwa sababu namna ambavyo bunge lenyewe lilivyo na bunge ilivyowekwa ndogo sana.